Katika uzani wa welterweight kilo 67 amecheza mapambano 37. Ndani ya mapambano hayo ameshinda mapambano 28, 20 kwa technical knockout, lakini vile vile amepoteza mapambano 7, matano akipigwa kwa technical knockout, lakini pia ametoka sare ya pambano moja. Ndani ya rekodi hiyo amemtwanga tayari bondia Twaha Kiduku kwenye pambano lililopigwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2016. Anacheza mfumo wa orthodox akiwa na urefu wa sentimita 170. Ana miaka 27, ni Mtanzania halisi, mzaliwa wa Bagamoyo mkoani Pwani, hivi sasa mkazi wa Manzese, Dar es Salaam. Anaitwa Idi Pialali. Tarehe 30 mwezi huu wa 10 2021 atapanda ulingoni dhidi ya Ramadhan Shauri aka Shauri Mawe mwenye mapambano 42, mwenye umri wa miaka 29, akiwa na urefu wa sentimita 173, mwenyeji wa Mabibo, Dar es Salaam. Hii ni vita kati ya Manzese na Mabibo za hapa hapa Dar es Salaam. Sasa nimetembelea kambi maalum kwa ajili ya kuzungumza na Idi Pialali kuelekea pambano hilo, na nimekuta maandalizi yake ni asilimia 98.9 kuelekea katika pambano hilo. Nimepata nafasi ya kumuuliza maandalizi yake, lakini pia nimeanza kwa kumuuliza, je, Watanzania watarajie kumuona Idi Pialali kwa sura gani?
Naitwa Idi Pialali aka Simba na gym naitwa Kaseba Gym, ndio gym nililokaa kambi kwa muda wa kujiandaa game hii ya tarehe 30 mwezi wa 10, na gym nyingine jioni nafanya mazoezi jioni ni Ukombozi Manzese Tip Top. Kwa hiyo wote tunashirikiana, ni kampani unapoona gym Kaseba Gym na Sifa Boxing Gym, wote ni kampani moja na wote tunajiandaa kwa sababu ya hii game ya tarehe 30. Bwana, mechi hii kwa sababu nashukuru mechi kwanza, namshukuru Kapteni Semunyu kuiandaa hii fight kwa sababu ni muda mwingi sana nimekaa mabondia akinikimbia kimbia na sindo kupata mechi kwa muda mwingi. Kwa hiyo namshukuru kwanza Kapteni Semunyu kwa kuandaa hii fight, na ambia Watanzania waje kwa wingi pale nani Kinesi, waje kuangalia fight kwa sababu hii ni derby. Manzese na Mabibo, hii ni derby. Manzese na Mabibo, mmoja kaitwa ukaitwa ni Mwana Ukome da boxing derby, Mwana Ukome. Kwa hiyo tarehe 30 wa Tanzania njoni muangalie fight. Na kuja Pialali sio Pialali yule mvomjua, Pialali mwingine anakuja kwa staili tofauti na nyingine. Kwa sababu shamzoea Pialali Simba, na sijawahi kuangusha Tanzania na sijawahi kuangusha mashabiki zangu na wale wanaonisupport, sijawahi kuangusha. Na njoni muangalie tarehe 30 kitu alichokifanya kwa Ramadhani Shauri. Mwana kaitwa Simba. Ali Simba bondia yote anakuja ndani ya ligi nampokea anapokuja hivyo hivyo. Akija kishari ndipo kishari, akija kismart ndipo kismart. Mwana kaitwa Simba. Simba akiwa msituni huwa sio timing zako kumkamata mnyama. Kwa hiyo ndo nilivyo. Kwa hiyo Shauri wala sio kwangu kugumu sana, ni bondia kawaida sana. Ila yeye ndo ana ugumu kwangu mimi kwa sababu mara kwanza alishakataa, alitaka tusaini akanikimbia, na Semunyu alimpa muda kwenye maandalizi, muda huu muda mrefu miezi mitatu. Kwa hiyo nawaambia njoni muangalie siku hiyo ndani ya pembe nne. Huyo Shauri anaongea pia Rais, njoni muangalie kama ndatoboa siku ya tarehe 30.
Wakati wa kutambulishwa pale Las Vegas, Mabibo alisema mimi nipo tayari hata sasa hivi kwenda kupigana. Hivi wewe kwa kipindi kile na wewe ulikuwa tayari kwa ajili ya kwenda kupigana au ilikuwa ni mikwala?
Hapana, yaani kwa sababu ni tayari, kwa sababu tushasaini. Hata muda ule ingekuwa visawa tu, kwa sababu tumeshasaini kwa sababu ya kupigana. Kwa hiyo hata muda ule angeamua tupigane, tungepigana. Tungeweka gloves hiyo, kama alifalipa tungepigana. Ingejulikana yeye.
Tayari.
Mimi kwa nipo tayari kwa sababu tayari nishachukua nishasaini. Kwa hiyo maana kushasaini tumeshakuwa maana kama ndipo ni ndoa. Kwa hiyo muda wote za kuozeshwa. Kwa hiyo muda wote akisema tupigane basi tungepigana. Tungevaa gloves malifariki pembeni tungepigana. Lakini aliongea kwa sababu ya kutia mikwala, lakini sio msaidia kitu. Mimi namsubiri tarehe 30. Aje alipotaka kuvua siku ile na aje kuvua tarehe 30 vile.
Unatamani kumpiga ushindi wa aina gani? Knockout au wa point?
Shauri nampiga knockout. Ila simwambii nampiga raundi ya ngapi. Ila nampiga knockout. Atahangaika hangaika lakini atanasa tu. Mikono ya Simba lazima anase. Kwa hiyo nitampiga knockout muda wowote wakati wowote. Simwambii raundi ya ngapi, ila tu nitampiga knockout ipo kwa Shauri.
Wadau wanasema amemkimbia kocha wake Shauri, ameenda kujichimbia huko sehemu. Unahisi amekuwa ameanza kuogopa mapema?
Ndo mkwala huo, ndo mkwala kuniogopa. Yaani wanagomoka Simba. Awe na afya njema huko alipo, na mimi niwe na afya njema, aje siku ya game. Sio tena ambaye anauma siku kiega, sio manini, a. Siku ya game ikifika, aje tupigane. Sio tena wao maka kimbia kocha yake mara hivi mara wanaanza tabia hiyo ya kukimbia kimbia kama mara ya kwanza. Alikimbia hivyo hivyo, sasa hii mara ya pili naomba siku hiyo aje, namsubiri kwa hamu tarehe 30.
Hebu mwambie kwanza hapa nakutazama hivi sasa.
Shauri, jiandae. Simba Pialali anaunguruma uwanja wa Kines, Mabibo na Manzese. Hii ni derby, da boxing derby, mwana ukome. Semunyu, andaa Semunyu, andaa ambles. Umetafuta vita na ugomvi mkubwa. Andaa ambles ya dabi, mwana ukae au mwana ukome. Tarehe 30 andaa ambles pale babia yeke pembeni kabisa. Anapigwa mtu anakufa pale pale, anapelekwa Machela Muhimbili.
Mbali na shauku alionayo Pialali, mpinzani wake Ramadhan Shauri mpaka hivi sasa tayari ametokomea kusikojulikana. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweka kambi maalum kuelekea pambano hilo. Bondia huyo yupo kambi chini ya waangalizi maalum mabondia nguli wa zamani Jafet Kaseba champion na Kanda Kabongo ambao wanaeleza maandalizi kuelekea pambano hilo.
Kwa majina naitwa Kanda Kabongo, bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania kwa kilogramu 76 super middleweight.
Naam, mmemwandaje Idi Pialali kuelekea Dar Boxing Derby mwana ukome?
Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Iddi Pialali yupo salama, yupo fiti na yupo tayari kwa ajili ya mapambano. Yaani hata ikitokea kesho tupo tayari kumruhusu aende akapanda ulingoni akafanye kazi.
Naam, nimesikia mpinzani wenu ameenda kutia kambi sehemu fulani ambayo haifahamiki.
Yeah.
Hamuhisi kama hiyo akija hapa anamaliza mchezo mapema?
Yaani mwisho wa siku tutaonana siku ya kupima uzito na siku ya fight watabaki wawili ulingoni. Mimi naamini Pialali amekuja kwetu kwa sababu kuna kitu alikuwa anakikosa, naamini amekipata. Kwa hiyo ni siri ya kambi, kile ambacho alikuwa anakikosa pamoja na kamati yake kocha Edo, tuko pamoja tunashirikiana. Kile ambacho Pialali alikuwa anakikosa amekuja kukiongeza hapa. Wadau mjiandae tarehe 30 mje kuona kile ambacho Pialali alikuwa anakikosa.
Naam, pengine Watanzania wanasema Kanda Kabongo mbinu ambazo wamezitumia kumpiga Jeilani Morogoro ndio hizo hizo ambazo amemfundisha Pialali kwenda kumpiga Shauri.
Yaani mara nyingi sana mabondia Bongo wanafanya sana cardio lakini hawafanyi condition. Wakati condition training ndio inaongeza nguvu kwa bondia. Ndio kile ambacho tumempanga Pialali na tumemfanyisha kwa muda mrefu sana condition training kumuongezea nguvu ili akipiga hata jabu mpinzani atikisike. Kwa hiyo tutegemee matokeo kabla ya raundi ya mwisho.
Naam. Mazoezi yenu mmezingatia, mnataka mpate ushindi wa aina gani siku hiyo?
Yaani matarajio yetu kutokana na maandalizi mpaka sasa hivi tumejiandaa kwa kumpiga Shauri knockout. Ndio maandalizi yetu. Hatujajiandaa mpaka mwisho wa raundi majaji wawili sijui majaji watatu, hapana. Yaani tumejiandaa kwa ushindi wa KO.
Kwa jina kwanza naitwa Jafet Kaseba champion, ni bingwa wa dunia mchezo wa kickboxing na mikanda mingine mbalimbali tofauti ambayo naishikilia. Lakini kitu ambacho niseme kwanza, napenda wapenzi wengi wajue kwamba mchezo sio uadui, mchezo ni ushindani, mchezo ni kazi kama kazi nyingine yoyote. Kwa hamna uadui, watu kuweza kushindana, watu wanashindana kwa ajili ya kushindana nani kumjua zaidi, lakini baada ya hapo udugu unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Pialali tukaja hapa gym, tuko naye, yuko chini ya Captain Kanda Kabongo na kocha Morali. Kwa hiyo ana company kubwa ya kutosha, watu wana nia ukweli, wana mapenzi ya ukweli, wana umoja na ushirikiano wa ukweli. Hii ni moja ya kumjenga bondia kuweza kufanya vizuri, kwa sababu anajua niko na wenzangu kama ndugu, tuko na wenzetu kama siri ya timu inabakia kama siri ndani ya gym, lakini wanakupa moyo, wanakuwa na mapenzi ya ukweli. Kwa hiyo naamini pia anaweza kufanya kitu kimoja kikubwa sana na ni kizuri sana, kwa sababu hajafanya kosa kuja katika gym hii, kaja sehemu sahihi ambapo atafanikiwa zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana yeye, sisi gym Kaseba Gym pamoja na gym ya kocha wake Edo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi, tunategemea hivyo.
Kwa jina naitwa Ai Morali. Ai Morali, natoka kwenye gym ya Kaseba Champion hapa. Kuja kumpokea ndugu yetu Iddi Pialali, tuko naye pamoja. Tunategemea kwa mazoezi tuliyomfanyisha na sisi jinsi tulivyo. Tunaamini ndugu yetu Hawezi kumaliza. Kwa kweli sisi sasa tunajiamini. Sisi hatutishi. Sisi tumejiandaa vizuri. Kwa Maharage yeye anasema ndio kuiva kwake. Sielewa bwana. Nadhani nyinyi mnaelewa sasa tunataka kazi mbaya. Captain Kanda Kabongo mnamfahamu vizuri. Kwa nadhani wewe kama atacheza mchezo wa kukaruka kama Maharage, ataiva kama alivyo mtoto wa Morogoro.
Ni takriban siku 7 kuanzia leo zimesalia kushuhudia vita hii ya masumbwi ndani ya uwanja wa Kinesi, Dar Boxing Derby. Mwana Ukome ndo kichwa cha habari. Mimi naitwa Florian Utahiwa, uwe na wakati mwema. Asante.
Big Time inaoshusha wanaume wa shoka ndani ya Dar es Salaam Boxing Derby. Mwana Ukome watauwasha moto ndani ya uwanja wa Kinesi Oktoba 30 mwaka 2021. Ni dabi ya Idi Pialali wa Manzese na Ramadhan Shauri kutoka Mabibo zitapigwa
tarehe 30 asije akanikimbia. Maandalizi yangu anajua kocha peke yake, hakuna mtu mwingine anayejua.
Lakini kutoka JWTZ Selemani Kidunda na Jacob Maganga, Ismail Galiatano na Alan Kamote, George Bona Bucha na Haji Juma, huku Grace Mwakamele kitawaka sana, huku Hassan Ndonga na James Kibazange kimeumana, Bonsela na Martin Shekivuli, bila kusahau balaa zito la mkongo wa Kinondoni Francis Miyeyusho Chichi Mawe na Adam Kipenga wa Manzese. Ni Oktoba 30 ndani ya uwanja wa Kinesi. Imedhaminiwa na Smart Gin, Bongo Boxing Safari, Kebis Hotel, Global TV, Champion na ITV.